Viongozi rasmi wa upinzani, viongozi rasmi wa upinzani hapa nchini Kenya, akiwemo Mheshimiwa Stephen Kalonzo Musyoka, akiwemo mwingine huyo alimbichiwa anaitwa Rigathi Gachagua kwa Minyo, na huyu mwingine anaitwa Eunice Wamalwa. Tumejaribu kuwaambia, tumejaribu kuwaeleza, tumejaribu kulia kwenu viongozi rasmi wa upinzani, eh? Fanya hii kazi namna hii, usia wa Kenya sera, hamutaki kusikia, eh? Na hamutaki kusikia. Mheshimiwa Stephen Kalonzo Musyoka, ulishindwa kujenga hata barabara. Huyo mwingine akachaguliwa na Mheshimiwa William Samoei Ruto wa Kenya, wakaamuka asubuhi wakachaguliwa. Imagine huyo mjamaa akashindwa kufanya kazi, akaleta mambo ya ukabila katika hapa nchini Kenya, akawekwa nje. Mheshimiwa Eugene Wamalwa, hata wewe pia, ulikuwa CS wa internal wa defense, ukapewa kazi ikakushinda, hakuna mabadiliko yeyote ulileta, my friend, katika hii Kenya yetu. Yale maneno Wakenya wamestuka na yale maneno Wakenya wanaendelea kuongea kwa sasa hivi hapa kwa ground, ati imagine Mheshimiwa Stephen Kalonzo Musyoka, eh? Mheshimiwa Stephen Kalonzo Musyoka, mwingine anaitwa Rigathi Gachagua na huyo mwingine anaitwa Eunice Wamalwa. Sisi tuwauliza kama Wakenya, na hiyo maneno sisi tuliongea mapema, eh? Tuliwaambia mapema. Ati imagine wanaambia Wakenya, eh? Ati imagine wameambia Wakenya ati IEBC hii imechaguliwa hivi majuzi ikakula kiapo, eh? Wakapita vetting, wakaenda parliament, wakapita huko, wakakuja wakakula kiapo, wakaingia kwa ofisi. Imagine Stephen Kalonzo Musyoka wameenda koti kwenda kupinga ati kuna vipengee kada, eh? Pale IEBC nafaa ibadilike, ibadilishwe mapema before 2027. Mheshimiwa Stephen Kalonzo Musyoka, Mheshimiwa Eugene Wamalwa na wewe Rigathi Gachagua, si hiyo mumeanza kuhara mavi mapema, eh? Mheshimiwa Stephen Kalonzo Musyoka, si mumeanza kuhara mavi mapema? Ni nini mumeenda koti kwenda kupinga IEBC ati ifanyiwe mabadiliko? Wapi? Hiyo ndio maneno Wakenya tunaendelea kuwauliza, na hiyo ndio maneno Wakenya tumeendelea kuona, eh? Hizi zile kitu tumegundua, mumesaona ya kwamba Mheshimiwa William Samoei Ruto ameshajipanga mapema, ndio mnaanza kuhara mavi saa hii. Saa hii ni mapema, my friend, ati kutuambia ati IEBC ifanyiwe mabadiliko tena irudi mara ya pili, ati vipengee kada ati nafaa ifanyiwe mabadiliko. Mimi nakwambia hiyo ni kuanza kulia mapema. Mheshimiwa Stephen Kalonzo Musyoka, wacha kulia mapema. Mheshimiwa Eugene Wamalwa, wacha kulia mapema. Wewe Rigathi Gachagua hauna manufaa wowote katika nchi yetu, wacha kulia mapema. Mimi nakuambia Stephen Kalonzo Musyoka, hata ulete pipi yako IEBC. Mimi nataka nikwambie Rigathi Gachagua, hata ulete pipi yako IEBC. Wewe Eugene Wamalwa, mimi nakwambia hata ulete pipi yako IEBC ama marelative mchase hapo. Ruto ameshajipanga mapema, mtafagiwa asubuhi mapema kabisa. Hata mulete relative kwenu mkuje kuweka kwa IEBC. Mheshimiwa William Samoei Ruto ameshajipanga. Nyinyi saa hiyo ni kulia, mnaanza kulia tu, eh? Ili mkikuja kuuliza Mheshimiwa William Samoei Ruto amepita namna gani, mwanze kusema, eh? Ile IEBC sisi tulilalamika mapema, haikufanyiwa mabadiliko. Hiyo ni uongo kabisa. Mimi nakuambia Stephen Kalonzo Musyoka, hiyo ni uongo, wachana uongo kabisa, eh? Mumesaona Mheshimiwa William Samoei Ruto anaenda kuwashinda mwaka wa 2027, ndio mumeanza kuhara mapema. Wacha kuhara mapema Stephen Kalonzo Musyoka, wacha kuhara mapema. Mheshimiwa Eugene Wamalwa, wacha kuhara mapema, eh? Rigathi Gachagua, hata wewe ukihara mapema hakuna mahali popote unaenda. Wewe ni kama skeleton tu, wewe ni puppet, hakuna mahali popote unaenda, my friend. Kwa hivyo Mheshimiwa William Samoei Ruto, ameshajipanga mapema, ndio maana mumeanza kulia, eh? Wacha kulia Stephen Kalonzo Musyoka, wacha kulia. Ngojea mwaka wa 2027 muone vile tutafagia, tutawafagia asubuhi mapema. Hii IEBC mnasema mnalalamika ati itolewe, ati ibadilishwe, ibadilishwe namna gani? Eh? Ibadilishwe namna gani? My friend, mimi nakwambia hiyo ni ndoto ya mchana. Hiyo ni kama kukata nguruwe into pieces, kupeleka kwa msikiti haiwezekani. Na IEBC saa hii, eh? IEBC saa hii inafanya kazi yake.